Hii ni M Hatari TV. Habari, hivi unaelewa nini kuhusu F keys kwenye keyboard yako? Nikiwa na maana ya F1 hadi F12. Kila moja katika hizi huwa ina kazi yake ambayo hufanana kwenye kila kompyuta. Tuanze na F1. Fungua msaada wa programu unayotumia. Kwa mfano tunazungumzia kina Microsoft Word, Google Chrome na Microsoft Edge. Tuanze kwa mfano tunayo Microsoft Google Chrome tunaiwasha hapa, then tunabonyeza F1 kwa ajili ya kuangalia msaada. Maana yake msaada inakusaidia wewe kufanya nini? Kuweza kujua namna gani labda unaweza ukainstall kwa mfano kama hii Google Chrome, au yani inaweza kukusaidia wewe matumizi ya ile program ambayo unafanya nini? Ile program ambayo unaitumia. Unaweza hapa ukasearch msaada ambao wewe unahitaji, labda mfano nataka kudownload kitu sijui, unaweza ukasearch hivyo, au chini kuna baadhi ya scenarios ambazo wamekuwekea kwa ajili ya kurahisisha huo msaada wako. Labda tuseme kuna kipengele fulani hujafahamu namna ya kuinstall, labda namna ya kunani hii, na hisi hapo inatosha. Twenzetu kwenye F2 sasa. F2 kazi yake ni kuhariri jina la file au folder kwenye Windows, maana yake ni kurename. Tayari hapo tunafanyaje? Kwa mfano tunayo hii hapa document yetu tunahitaji tu rename. Kwa hiyo kwanza utakwenda utaiclick umoja, then utabonyeza F2. Ukibonyeza F2 yenyewe inakuambia sasa tayari hapa inifanyie nini? Ni rename. Sio kwa document tu, hadi kwa folder. Kwa unaweza ukafanya kwa folder pia, sio kitu kipi au sio document tu, unaweza kufanya kwa folder, kwa image, hata kwa video. Hapo natumai tumeelewana. Kwa hiyo unafanya unaandika jina F3, fungua kipengele cha tafuta, maana yake search katika window na baadhi ya program. Kwa mfano unayo hii hapa, unabonyeza F3, umeona hapo document yetu tumefungua, lakini F3 kwa ajili ya kusearch baadhi ya, umeona hapo kwa na search maneno fulani, kwa maneno nayaona haya hapa yamekuja. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya F3. F4 inachanganyika na Alt plus F4 kufunga program unayoendesha, yani ile ku close window. Kwa mfano kama hapa tunayo hii program tunataka kuifunga, kwa unabonyeza Alt F4 instead ya ile kufanya nini, ya kuja kubonyeza kule kwenye kikocho cha rongi. F5 refresh, maana yake kazi kubwa una refresh ukurasa au browser au desktop yako. Kwa mfano hii kwenye desktop, unaona unavyo refresh, unabonyeza F5 una refresh. Tuanze tu kwenye browser. Kwenye browser unakuja mfano let's say to search A tu, kwa mfano tuna search A. Tukisha search A kama tunavyoiona hapo, hii hapa tunahitaji kufanya nini sasa? Tu refresh. Kwa hiyo ukibonyeza F5 inajirefresh yenyewe, F5 inajirefresh yenyewe, F5 inajirefresh kama unavyoona. Twenzetu F6. F6 husaidia kuhamisha kasa kwenye address bar ya browser kwa haraka, maana yake inakuwa haraka haraka. Kwa mfano tunafungua browser yetu, let's say tu search ile ile A, tuseme ana search A yangu. Pap, nikisearch hii nataka kuhamisha sasa ile bar, maana yake iwe inahama kwa haraka haraka. Kwa hiyo unagusa tu F6 inahama hapo juu, anahamisha hapa chini, unapata urahisi wa kuandika nini? Wa kuandika yale maneno yako kwa kusearch. Badala ya kuchukua kasa ukaenda ukagusa nataka hapa ni search kitu kipya, wewe unabonyeza tu F6 F6 inahama kwa haraka haraka, inakuwa ni urahisi. Basi karibu tena M Hatari TV. F7 mpaka kwenye F12 tutakuja kuongea katika video zijazo. Usisahau kusubscribe.